Mama Regina Lowassa na familia ya marehemu Edward Lowassa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, viongozi wastaafu wenzangu, viongozi na waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Jana nilipata nafasi ya kuzungumza mengi kuhusu mpendwa wetu pale nyumbani kwake nilipokwenda kuhani. Sina maneno mapya ya kusema leo, isitoshe mengi yamekwishasemwa na viongozi wenzangu walionitangulia. Nirudie kutoa pole kwa Mama Regina Lowassa na familia yenu. Nawapa pole kwa msiba mkubwa uliowakuta. Si msiba wenu peke yenu, ni msiba wa taifa letu lote, kama ilivyojidhihirisha na viongozi waliopo hapa na wengine wanaofuatilia. Tunawaomba kama nilivyosema jana, muwe na moyo wa subira na ustahamilivu. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama vile alivyoumba uhai. Na sisi Waislamu tuna msemo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi wote ni waja wake na kwake tutarejea. Mwenzetu amesharejea kwake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda aliyotupatia wa kuishi na kuhudumiwa na ndugu Edward Ngoyai Lowassa wakati wa uhai wake. Ametoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na ameacha alama zitakazokumbukwa daima. Shukrani kubwa tunayoweza kuitoa kwake kwa sasa ni kumwombea kwa Mola aiweke roho yake mahala pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi na waombolezaji wenzangu, kinachofuata sasa ni salamu za mwakilishi wa familia. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Fred Lowassa, mbunge, ili aweze kuziwasilisha salamu hizo. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa makamu wetu kutoka Zanzibar, waheshimiwa marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Nimesimama kwa salamu fupi za shukrani tu. Tumesikia maneno mengi ya upendo na historia kutoka kwa viongozi wetu ambayo kwa kweli kama familia yametufariji sana. Tunawashukuru kwa maneno yenu ya leo ya busara, lakini pia tunawashukuru kwa jinsi ambavyo mmeshiriki nasi pale nyumbani Masaki kuja kumsalimia mama na familia. Mmetupa joto, tunawashukuruni sana sana. Baba alipata mauti siku ya Jumamosi, lakini kwa kweli tunasema tumelipokea hili kwa moyo wa amani, kwa sababu baba aliugua kwa muda mrefu, na kama mnavyosema washuhuda wote nyie, baba ni mpambanaji kwa kweli, alipambana sana mpaka dakika ya mwisho, lakini kwa waliotokea tunasema yote ni kazi ya Mungu, na kama familia tumepokea kwa amani kabisa. Tunasema wacha baba akapumzike. Lakini katika vita yake hii ya kupigana maisha yake, lazima niseme kipekee, naomba sana kutoa shukrani za familia kutoka moyoni kwetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme ukweli kutoka moyoni, kama isingekuwa Mama Samia Suluhu Hassan, baba yetu asingefika hata hiyo juzi. Mama Samia kwa familia yetu amekuwa ni ndugu, amekuwa ni mama mzazi, amekuwa ni mlezi wetu. Kwa kweli hatuna cha kumlipa. Tunamshukuru sana sana kutoka moyoni. Siku anaondoka kusafiri kuelekea Italy siku ile asubuhi, tayari hali ya baba ilikuwa imebadilika. Lakini alimtuma mkuu wa majeshi CDF, alikuja pale akawa anampa update kila baada ya nusu saa mpaka mauti alipomkuta baba saa 8 mchana. Tulikuwa na mkuu wa majeshi amesimamia kupigania maisha ya baba. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Nimalizie, huu msiba sio kwetu, sio ukoo wa Lowassa peke yake. Kama wengi walivyokuwa mashuhuda, baba amekuwa mlezi, amekuwa mzazi wa watu wengi. Tunasema tena, tunarudia, watoto na wazazi ambao wanashiriki kwenye shule za kata leo wanaomboleza. Watoto na wazazi ambao wanakunywa maji kutoka Lake Victoria leo wanaomboleza. Watoto na wazazi ambao leo wanasomesha watoto wao pale UDOM leo wanaomboleza. Tunasema tunashukuru kwa zawadi ya maisha yake. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Fred Lowassa kwa salamu za familia. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aweze kutoa salamu. Mheshimiwa, karibu sana.
Mjane wa marehemu Mama Regina Lowassa na wanafamilia, Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Shein, Ali Mohamed Shein, samahani, mawaziri wakuu wastaafu, tambua uwepo wa Mheshimiwa Joseph Warioba na Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali mliopo hapa, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu, ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hapa kwa madhumuni ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia tarehe 10 Februari mwaka huu. Kwa hakika nchi yetu imepata msiba mkubwa kufuatia kifo cha mpendwa wetu huyu kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu wakati wa uhai wake katika nafasi mbalimbali za utumishi na uongozi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya wananchi wote wa Zanzibar, nachukua fursa hii kutoa salamu zetu za pole Kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kutokana na msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu. Ndugu wananchi na ndugu wanafamilia, kufuatia msiba huu mkubwa kwa nchi yetu, napenda kutoa salamu za pole vile vile kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wote wa Tanzania kwa kumpoteza mpendwa wetu. Kwa hakika wakati wa uhai wake mimi binafsi nilijifunza mengi kutoka kwake, yakiwemo uzalendo, uwajibikaji, ushirikiano na watu wa makundi mbalimbali na kuweka mbele maslahi ya nchi. Nilifanya naye kazi kama waziri mwenzangu katika serikali ya awamu ya tatu chini ya hayati Rais Benjamin Mkapa, na kama kiongozi wangu akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya nne chini ya Rais Jakaya Kikwete. Ndugu wananchi na ndugu wanafamilia, namna bora ya kumwenzi mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa ni kuendelea kuyaishi maono yake ya uzalendo na uwajibikaji ili iwe dira ya kuzidi kujenga umoja na kupiga hatua za maendeleo katika nchi yetu. Msiba wa mpendwa wetu marehemu Lowassa uendelee kutuunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Namalizia salamu zangu kwa mara nyingine tena kutoa pole kwa wanafamilia, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa kifo cha mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi na ijalie familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa heshima na taadhima, sasa naomba kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili na yeye aweze kutoa salamu zake, na tukumbuke kwamba yeye ndiyo mgeni rasmi katika tukio hili. Karibu Makamu wa Rais.
Mjane wa marehemu pamoja na familia, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mwambegele ambaye amemwakilisha Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, nimewaona waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa jirani, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waombolezaji wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nzima, ninapenda kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa uliotupata kufuatia kifo cha mpendwa wetu Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea tarehe 10 Februari 2024.
Tumekusanyika hapa ili kumshukuru Mungu, lakini pia kumuaga na kumwombea pumziko la amani. Kwa kweli ni mmoja wa watoto mahiri sana wa Mama Tanzania ambaye alijitoa kwa dhati kulitumikia taifa letu kwa moyo wake wote. Mheshimiwa Lowassa alitumia vema karama ambazo alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia Watanzania katika nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mheshimiwa Lowassa. Tunathamini uzalendo na mchango wake mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Aidha, tunapomuaga leo, tujikumbushe wajibu wa kila mmoja wetu kwa nchi yetu na kuyaishi kwa vitendo mambo yote mazuri tunayojifunza kutoka kwenye maisha yake. Waheshimiwa viongozi, familia ya marehemu na waombolezaji wote, kama walionitangulia kusema walivyoshuhudia, maisha ya Mheshimiwa Edward Lowassa yametuachia sisi wa Tanzania mafunzo mengi. Yamesemwa mengi na mimi nitasisitiza tu baadhi ya yale ambayo yamesemwa. Mheshimiwa Lowassa alikuwa mchapakazi hodari katika utumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyosikia, na katika utumishi wa umma, lakini hata katika shughuli zake binafsi kama vile ufugaji. Kwa hiyo inatupasa Watanzania tumuenzi kwa kuendelea kuchapa kazi ili kuboresha maisha yetu na kuchangia katika ujenzi wa taifa. Marehemu Lowassa alikuwa mtetezi hodari wa maslahi ya wananchi wake wa jimbo la Monduli katika miaka yote aliyohudumu kama mbunge wao. Nasi inatupasa kuiga mfano wake wa kutetea maslahi ya taifa katika utumishi wetu. Alipopewa dhamana ya waziri wa maji, kama tulivyoambiwa na watu mbalimbali hapa, aliweka juhudi kubwa kubuni miradi mikubwa ya maji ili yawafikie Watanzania wengi katika maeneo ya nchi yetu yenye uhaba wa maji. Kwa hiyo mradi ule wa kutoa maji ziwa Victoria kwenda Shinyanga, Tabora na sasa umefika Singida kuelekea Dodoma ni kazi dhahiri na alama aliyotuachia Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo viongozi wa leo na kesho inatupasa kumwiga Mheshimiwa Edward Lowassa kuwa na uthubutu wa kubuni mambo makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Lowassa aliipenda sana familia yake na ndugu zake, na hasa aliwasaidia sana wasio na uwezo. Na kwa hiyo inatupasa sisi nasi tuige mfano huo mzuri katika malezi ya familia na jamii inayotuzunguka. Alikuwa kinara wa vipaumbele vitatu vya kitaifa, na hii sitasahau. Kwenye kikao kimoja alipoulizwa juu ya vipaumbele, alisema kipaumbele cha kwanza ni elimu, kipaumbele cha pili ni elimu, na kipaumbele cha tatu ni elimu. Kwa sababu hiyo alisimamia kwa uhodari utekelezaji wa sera, mikakati na mipango mbalimbali ya elimu, hasa ujenzi wa shule za sekondari kila kata. Lakini mmesikia mengine kuhusu mchango wake mkubwa katika ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma na mengine mengi. Kwa hiyo Watanzania wote na hasa vijana, yatupasa tumuenzi Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kutumia fursa mbalimbali kujipatia elimu kwa manufaa yetu na taifa. Ndugu waombolezaji, Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa mwanamazingira hodari sana. Katika wadhifa wake wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais na alipokuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alihimiza sana uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aliongoza kampeni nyingi za upandaji miti na usafi wa mazingira. Mchango wake huu utukumbushe Watanzania wajibu wetu wa msingi wa kulinda na kutunza mazingira yetu na hasa vyanzo vya maji ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaendelea kuleta madhara mengi katika taifa letu na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa, kama tulivyoambiwa na baba mchungaji, alikuwa na bidii katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Alikuwa mshirika hodari, akisali mara nyingi katika usharika wake wa KKKT Azania Front. Sasa mfano huu utukumbushe kuwa kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa na msingi wa mafanikio katika familia na katika utumishi wa umma. Wapendwa waombolezaji na familia, kwa kweli kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Rais na serikali nzima, tunaiombea familia yake faraja kutoka kwa Mungu. Ombi langu kwa mjane wa marehemu, familia, ndugu na Watanzania wote ni kwamba tuupokee msiba huu kwa imani kwamba kiongozi wetu, baba yetu, babu yetu, rafiki yetu ametangulia kwa muumba wake, na ndiyo njia ya kila mwanadamu. Tuiombee roho yake ipate pumziko la amani mbinguni. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuishukuru kamati ya wataalamu pamoja na kamati ya kitaifa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuandaa vizuri shughuli hii ili tuweze kumwaga kwa heshima kiongozi wetu. Lakini pia napenda kumshukuru sana mkuu wa majeshi ya ulinzi kwa kazi nzuri sana ambayo wameendelea kufanya kama tulivyoambiwa toka pale hospitali, lakini pia kwa huduma zote ambazo wamefanya kule hospitali na hata kufikisha mwili wake hapa. Tunawashukuru sana na nawashukuru nyote mliojitokeza kuomboleza na kumwaga huyu kiongozi wetu. Niwaombe sana Watanzania, tutumie msiba huu kudumisha na kuimarisha upendo miongoni mwetu, amani na mshikamano wa taifa letu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Asanteni.